Kamili kwamba katika bustani ya Eden alimuumba Adamu na Hawa, ambayo Adamu na Hawa walipewa agizo na Mungu kwamba katika vitu vyote mnavyoviona katika bustani ya Eden kuna jambo ambalo mtakalolitekeleza, jambo ambalo niaona nikisoma vizuri aliwaagiza kwamba matunda yaliyomo katika bustani hii mtakula, lakini kuna tunda moja tu lilio katika bustani msije mkala, mtakapokula hakika mtakufa. Sasa mimi nikajiuliza, Mungu alipoambia kwamba wasije wakala hilo tunda kwa sababu watakapolila watakufa, ni tunda gani? Wengi huwa wanajiuliza, tukisema kwenye Biblia tunaona ramani ya miti inayozaa matunda, matunda na majina yake, lakini kwenye Biblia mimi nimekuwa nikiona kwamba watakapokula matunda watakufa. Mfano, niliwatembelea ndugu zangu hawa Witness wa mashahidi Jehova mashahidi, sijui hebu Mr. Shangi naona
Mashahidi wa Jehova, Witness, sijui.
Witness wanasema kwamba wao kilichotendeka kwa Adamu na Hawa kwa kula tunda ni kwamba walienda kinyume, walishiriki kwa namna nyingine, wanazungumza mengi, lakini tunaona tena tunda lio katikati ya bustani.
Okay.
Hebu unaweza kunisaidia Mr. Shangren?
Asante sana for understandable you.
Ndiyo Mr.
Okay.
Shangren kabisa,
Mimi niseme nashukuru sana kwa kuwa nimekusikia vizuri kisu bwana rafiki yangu.
ndiyo.
Nadhani kitu ambacho ninaweza nikakujibu, watu wengi kwa kuto kusoma na kwa kutojali na pia kwa kusoma sayansi sana ya dunia hii wamekuwa na changamoto katika swala hili, imewatatiza.
Ndiyo.
Mfano, unajua tukisoma, mimi nimesha form 2 na japo kizungu sijui, lakini naweza nikajaji na I'm going to try.
Sawa. Sawa, vizuri.
Sawa.
Maana hiyo ni lugha ya duniani.
Kama hiyo ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, kwanza tuanzie elimu ya dunia imewachafua watu, kwa sababu anasema kwamba kuna ukuaji wa binadamu kutoka kwa mnyama kwenda kwa mnyama, evolution of man, evolution of man, sawa, kwamba binadamu alitokana na nyani.
Ndiyo. Ndiyo.
Una uhakika kwamba ulitoka kwenye nyani wewe?
Hata hivyo naona huko shuleni, kwenye shule za kidunia tunaona tena, ukikataa kuandika kwamba binadamu ametoka na mnyama, wewe ni kosa. Ukiandika kwamba binadamu amezaliwa kutoka kwa mnyama, hiyo unapatia, lakini ukiandika kwamba hapana, ujue umekosa.
Asante sana. Kwa sababu gani? Watu hao sasa wamemkana Mungu mpaka mavyuo vikuu, mpaka university.
Sasa
Sasa mimi nataka nikueleze kwa maandiko, sisi mwongozo wetu ni Biblia, sio mwongozo wa kutegemea wanatheolojia au watu wengine.
Sawa.
Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, nitakujibu pale ambapo nitakwenda kinyume, utaniambia, kwa sababu tupo kwa ajili ya kusaidiana.
Sawa.
Nitasoma katika Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yoyote ya bustani?
Ndio. Hivi kweli huyu nyoka alikuwa kwenye umbile kama binadamu au alikuwa kwenye umbile gani?
Huyu nyoka,
Maana hapa alikuwa anasemezana na kitu ambacho anatenda chenye miguu miwili.
unajua hapa Biblia inasema kama ingeandikwa ingekuwa kama sanduku tusingeibeba.
Ni kweli.
Na ndio maana wenzetu wa SDA wanajua kwa sababu wana roho ya unabii.
Ndio.
Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa na uwezo wa kupaa, anaruka na alikuwa anaongea kama binadamu.
Kama
Kwa hiyo shetani aliona apitie kwa nyoka, ndio maana alikuwa mwerevu.
sawa. Aha. Nyoka alikuwa kama kwenye umbile ya binadamu wa kutembea au alikuwa kwenye ile umbile lake la kutembelea chini?
Yaani alitumia umbile, yaani shetani alipitia kwa umbile la nyoka, akawa kama nyoka.
Sawa. Aha.
Shetani akatumia uwerevu wa nani? Wa nyoka.
Nyoka
Kwa hiyo katika sehemu hii anaendelea anasema kwamba na sitakuchosha. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani.
katikati ya bustani ni tunda gani? Hiyo katikati ya bustani ni tunda gani hilo?
Mungu alisema msiale wala msiyaguse, msije mkafanya.
Ni tunda gani hilo?
Sasa labda hapo sasa niweze kujibu au kukujibu ni kwamba Biblia yenyewe imezungumza kwamba kulikuwa na matunda mengi katika bustani ya Eden, lakini kulikuwa na mti ambao ndani ya bustani ulikuwa ni jaribio kwa hao watu wawili, kwamba amewakataza.
Ndio.
Baada ya kuwakataza aliwaambia kwamba huu mti nimeuweka bustanini, msiule, ni wa mema na mabaya.
Ndio. Sawa kabisa.
Ambao sasa watu wanapotosha kwamba ule mti wa bustani ilikuwa ni mwanamke alikuwa katikati, wanasema ni kule kwenye sijui vagina, sijui vaginali.
Ndio.
Sijui unanielewa? Watu wanapotosha, ameshanipata, wakipotosha kwamba tayari sasa kitendo cha kula, na maana shetani nyoka alilala na Hawa.
Nimekwisha kupata.
Baada ya kulala na Hawa tena Hawa akaondoka tena kwa nani? Kwa Adamu.
Na Jehovah Witness wanasema hivyo kabisa.
Wanafanya makosa. Biblia haisemi hivyo.
Kumbe hata kwamba ni fumbo, ni fumbo ya kwamba tunda lililozungumzwa ni fumbo, lakini ukisoma vizuri hapo hiyo Mwanzo 1:29-30 utaona ni matunda, lakini ukija hata hapa Mwanzo 3 utaona ni tunda, lakini ni tunda lisilo na nini na jina.
Okay. Ndio maana mwandishi nilikuwa nikimjibu, roho ya unabii imesema ilikuwa ni matunda yenyewe, ambayo haya matunda kwanza nyoka ndo alianza kulila.
Aha. Sawa.
Tulisoma na wewe hivyo. Sasa kama ina maana nyoka alijitoma mwenyewe.
Hapo.